Kama nilivyokujulisha katika baadhi ya video zilizopita, Komasava imekuwa ni moja kati ya projects ambazo yawezekana katika kipindi cha hivi karibuni imekuwa ni ya moto zaidi kuliko projects zingine. Sasa manager wa WCB lakini pia manager wa Diamond Platnumz ameandika ujumbe mzito sana. Huyu anaitwa Babu Tale. Tunafahamu Babu Tale kwenye maandishi wa Hajambo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe huu ambao mimi nauleta kwako kama ulivyo. Amesema hivi wimbo, anasema huu wimbo wa Komasava unanipa somo moja tu, kuwa hatma ya jasho na jitihada huzaa kivuli. Mwaka jana Mr. Simba Diamond Platnumz, wakati tupo Los Angeles LA, alikuwa akitafakari namna ya kuifikia dunia zaidi ilivyokuwa na dunia zaidi ya ilivyokuwa, na hapo ndipo akaniambia nimtafute Jason ili akiwa tayari tutafute wimbo mkali ambao kwa gharama yoyote tutaufanya, lakini muhimu lengo litimie. Nilimtafuta Jason Derulo, lakini kwanza alitaka kujua wimbo gani na utafika wapi, maana pesa haikuwa kitu bali ukubwa wa kazi. Mr. Simba aliniambia, bosi, tulia, nitafanya ngoma moja ambayo kila mmoja atatamani kuwa sehemu ya burudani hiyo. Jambo hili limetimia baada ya mtoto wa Tandale kuachia ngoma yake ya Komasava ambayo sasa ndiyo salamu ya dunia. Mwaka jana tulifanikiwa kufanya ngoma na wasanii wakubwa duniani wasiopungua 7. Lakini kwangu binafsi sikuwa nimewaza wala kuona ukubwa ambao utakaojitokeza kama ilivyo kwa Komasava. Hivyo nimejifunza kuwa weka kazi mbele, kwa kuwa pesa ni mipango ya kazi tu na zikifikia na kuzifikia ni mipango ya Mungu. Hayo ndiyo maneno yangu ya kila siku. Komasava ya Diamond Platnumz, link nimeiweka kwenye biography yangu. Huyo ni Babu Tale, maarufu kabisa huyu, moja kati ya wakongwe kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Hakuna asiyemfahamu. Amepika na kuibua vipaji vya watu wengi sana, amezalisha vipaji vingi na amekuwa ni icon katika muziki wetu wa Bongo Flava. Ameandika hayo ikiwa ni sehemu ya motivation, lakini kufurahia matunda ambayo msanii wake ameafikia. Kiukweli Jason Derulo si msanii wa kumchukulia poa, ni miongoni ama yupo kwenye orodha ya wasanii wenye mafanikio makubwa duniani, si Amerika peke yake, ni duniani. Ikumbukwe kwa mara ya kwanza pia Jason Derulo, mtu ambaye alilink naye na kutengeneza urafiki naye mpaka watu wengi wakashangazwa. Alishangazwa na uwezo wa Rayvanny ambapo alimwalika mpaka nyumbani. So kwa Tanzania Diamond Platnumz anakuwa si msanii wa kwanza kuwa karibu na Jason, lakini yawezekana akawa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania kufanya naye ama kumuomba kushiriki katika project yake, kwa sababu inavyosemekana Jason aliipenda zaidi hii project na akatamani kuwa sehemu ya project husika. So hongera kwa Diamond Platnumz, hongera kwa timu nzima ya WCB. Hii ndiyo Komasava na haya ndio maneno ya Babu Tale kufuatia namna ambavyo hii collab ilizaliwa. Kama ulihisi ni ya ghafla, yawezekana unaweza ukaona imetoka ghafla, lakini mipango ilishaanza kutengenezwa tangu zamani. Maoni yako ni muhimu zaidi. Instagram na Facebook page yetu jina ni Hatua TV.